Familia ya Ibrahimu ilikuwa kama vile Mungu alivyokuwa ameahidi na kuita watu wake wana wa Israeli. Hata hivyo, kwa muda watu wa Mungu walimkosea na walilazimika kuondoka katika nchi yao na kukimbilia nchi nyingine inayoitwa Misri. Mfalme wa Misri alikuwa na hofu kubwa juu ya wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wengi. Mfalme wa Misri aliwatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, waliteseka kwa ajili yake. Lakini kwa kadri ya alivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kiidadi. Kisha Farao mfalme wa Misri akawaagiza askari wake kuwa kila mtoto mwanamume atakayezaliwa atupwe mtoni afariki. Miongoni mwa wana wa Israeli kulikuwa na mwanamke aliyejifungua na alizaa mtoto wa kiume. Hivyo basi akaamua kumficha, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka kando ya mto. Dadake mtoto huyo akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti ya Farao akashuka mtoni kuoga na vijakazi wake, naye akakiona kile kisafina kando ya mto, akakifungua na akamwona mtoto. Naye binti ya Farao akasema, huyu ni mtoto wa Israeli. Kwa wakati huo dada ya mtoto akatokea na kumwambia binti ya mfalme, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako amnyonyeshe mtoto huyu? Hivyo basi binti ya Farao akasema, ndiyo, enda ukamwite. Basi yule msichana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti ya Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu uninyonyeshee, nami nitakupa mshahara. Ndipo mama yake Musa akamchukua mtoto na kumlea. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti ya Farao, akaishi ikulu. Binti ya Farao akamwita Musa. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, alienda kuwatembelea familia yake na ndugu zake, na akaona wanavyotumikishwa. Siku moja Musa akamwona Misri anampiga Mwebrania.
Basi akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule na kumuua, akamficha ndani ya mchanga. Hivyo basi, Farao alipopata habari, akataka kumuua Musa. Ndipo Musa akakimbia na kutoroka.